Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Kristo asifiwe. Kwa neema ya Kristo pia tumepata nafasi nyingine ya kuzungumza. Tunamshukuru Roho Mtakatifu ambaye yuko mahali hapa atatuhudumia katika nafasi ya hali ya juu sana. Somo ni zawadi inayokuponya na kukuweka huru ni msamaha. Zawadi itakayokuponya na kukuweka huru ni msamaha, ambayo ni msamaha wa Kristo uliotusamehe dhambi zetu. Hakuna anayetenda dhambi asisikie maumivu. Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo la wakati. Unajua kwa nini upokee zawadi ya msamaha ya Kristo Yesu ubadilishe maisha yako? Kwa sababu hakuna anayetenda dhambi asipate mateso. Ni jambo la wakati. Kwa hiyo leo unaweza ukaona unatenda dhambi, unafurahia, unaenjoy, labda kuna namna fulani unaona umewini katika ulimwengu, lakini nataka nikwambie maumivu yanayokuja ni maumivu makali sana. Maana shetani hajawahi mpa kitu cha bure binadamu yoyote. Anakupaga alafu unalipa double price. Kwa hiyo kumbuka kwamba kuna msamaha, kuna zawadi kubwa ambayo Kristo ametupa sisi binadamu, ni msamaha wa kutusamehe dhambi zetu, ni sisi kupokea hiyo zawadi ya Mungu. Muamini lazima upokee zawadi ya msamaha ambayo inatoka kwa Kristo. Utasoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 8 mstari wa 35 na 36 na Waebrania sura ya 2 mstari wa 6 mpaka wa 8. Msamaha una nguvu ya kubadilisha maisha yako na yangu. Haleluya! Unavyoamka mwambie Mungu, nipe moyo wa msamaha, ninavyotembea niwe na moyo wa msamaha. Msamaha una nguvu ya kubadilisha maisha yako. Kristo alivyokufa pale msalabani akalipa yale madeni yetu yote, amebadilisha maisha yetu. Kuna vile tunaishi maisha ya furaha na amani kwa sababu tumesamehewa dhambi zetu. Haijalishi ulifanya nini, nilifanya nini, lakini zawadi ya msamaha ambayo Kristo alitupa imebadilisha kila kitu katika maisha yetu. Ni sisi kukubali na kuishi katika hiyo, nikubali na kuishi katika hiyo zawadi na kutembea na kujua kwamba ukiri ambao Kristo ametupa mioyoni mwetu umebadilisha maisha yetu yote. Dhambi inatubadilisha na kutupa hofu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambaye hauko tayari kupokea zawadi ya msamaha, wewe ambaye hauko tayari kuishi maisha yale ambayo Kristo alitupa kama zawadi, unayetembea katika dhambi, unaishi katika hofu, naamini kabisa moyoni mwako unajua, unapoishi katika maisha ya dhambi unakuwa una hofu masaa yote, maana unakuwa huna amani kwa yale unayofanya. Lakini ukikubali kupokea msamaha wa Kristo katika maisha yako, ukikubali kupokea zawadi ya Kristo katika maisha yako, hofu yote inaondoka. Tukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 3, Mwanzo sura ya 3 mstari wa 21. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 21, neno la Mungu linasema, Bwana Mungu akawafanyia Adam na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya, na sasa asije akanyosha mkono wake akatoa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele. Bwana Yesu asifiwe. Huu mstari wa 21 Biblia inasema Bwana akawafanyia Adam na Eva mavazi ya ngozi. Adam na Eva walivyotenda dhambi katika bustani ya Eden walipata hofu, wakajiona wako watupu. Dhambi jinsi gani na kudhalilisha, mtumishi wa Mungu. Nimekuambia kwamba hakuna anayetenda dhambi asikose maumivu, ni jambo la wakati. Hebu pokea hii zawadi ya msamaha ya Kristo Yesu katika maisha yako ili utoke katika maisha hayo ya hofu. Tunavyojifunza katika kitabu cha Mwanzo, Adam na Eva walivyokula tunda wakapata hofu, maana walijiona wako watupu. Kwanza walipata aibu, wakaanza kujificha, lakini wakawa na maisha ya hofu. Sasa leo una zawadi ya kusikia kwanza, lakini una zawadi ambayo ni ya bure, Kristo Yesu amekupa. Hebu badilisha maisha yako, pokea zawadi ya msamaha ya Kristo, ni bure kabisa, mtu wa Mungu. Utaishi tena haya maisha ya hofu, utaishi tena maisha ya aibu, kwa sababu dhambi inatupa aibu. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi inakufanya Mungu Akae mbali na wewe. Mungu anachukia dhambi. Unajua Mungu achukii watu, Mungu anachukia dhambi. Unavyotenda dhambi unamfanya Mungu anakaa mbali na wewe. Uwepo wa Mungu haukai katika maisha yako. Kuna vile mtu anasema, mimi Mungu ananiwezesha, Mungu anafanya. Yes, Mungu anakuwezesha na anakupa nafasi nyingine na nyingine, lakini unavyotenda dhambi unamfukuza Mungu katika maisha yako. Tunajifunza kwamba miili yetu ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Kristo anakaa ndani yetu. Sasa unavyotenda dhambi, Roho Mtakatifu akai sehemu chafu, unamfukuza. Kwa hiyo unakuwa unafanya mambo katika akili ya kibinadamu na Mungu akutangulii. Lakini ukimkaribisha Kristo, ukipokea zawadi ya msamaha, asubuhi yako inakuwa imebarikiwa, sehemu yako ya kazi inakuwa imebarikiwa, kwa sababu Kristo yuko ndani yako. Unaishi katika kusudi la Mungu. Popote unapofanya unatembea katika kusudi la Mungu. Ukiwa daktari unakuwa daktari katika kusudi la Mungu. Ukiwa mfanyabiashara unakuwa katika kusudi la Mungu. Ukiwa dereva, yani unafanya kile kitu ndani ya kusudi la Mungu. Lazima baraka ziishi na wewe, hofu haikae kwako. Kuna vile hata kama unapitia changamoto ya namna gani, amani ya Kristo inakuwa moyoni mwako, unakuwa tabasamu na furaha haitoki katika moyoni mwako, kwa sababu Kristo yuko ndani yako. Unatembea katika kusudi la Mungu na Yesu yupo ndani yako, unatembea maisha ya ushindi. Nataka nikuambie leo, mtu wa Mungu, pokea zawadi ya Kristo ya msamaha. Hiyo ndo zawadi pekee ambayo Kristo alitupa. Alisulubiwa, akadharauliwa, akatemea mate, akaaibishwa ili mimi na wewe tuishi kweli, tutembee maisha ya furaha, tumkaribishe katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe, Kristo asifiwe. Huruma ya Mungu ni kubwa sana kwako, tubu. Huruma ya Mungu ni kubwa sana kwako, mtu wa Mungu. Ndiyo maana unasikia haya maneno ya Kristo, kwa sababu huruma yake ni kubwa sana kwako na kwangu. Ndio maana tuna nafasi nyingine na nyingine ya kutubu na kuanza upya maisha yetu tukiwa tumemkaribisha Kristo na tukiwa tumepokea zawadi ya msamaha, maana ndiyo zawadi kubwa ambayo ipo katika maisha yetu. Haijalishi unafanya nini, haijalishi umefanya nini, mtu wa Mungu, lakini leo ukipokea zawadi ya msamaha itabadilisha maisha yako. Utatembea kwa ushindi, hata kama katika ulimwengu wa macho huoni mambo yakitokea, lakini rohoni Kristo anatengeneza. Pokea zawadi ya msamaha. Yesu ni njia ya kweli na uzima, tambua hilo. Yaani ukimpokea Kristo ndio njia ya kweli na uzima, hakuna njia nyingine. Nilikuwa naongea na mtu fulani juzi, nikamwambia kwamba duniani tuna option mbili, nuru na giza, hatuna option ya katikati. Sasa wewe chagua upo wapi. Kuna nuru na giza, uamuzi ni wako. Ni wewe kuchagua, mimi nataka niwe upande upi. Lakini hauwezi ukasema mguu mmoja nje mguu mmoja ndani. Hapana, wewe ni wa gizani. Lakini leo chagua kuishi maisha ya nuruni. Pokea zawadi ya Kristo Yesu katika maisha yako, ili kila unapoenda watu waone nguvu ya Kristo katika maisha yako. Ulete badiliko katika familia yako, badiliko katika sehemu yako ya kazi, badiliko kila sehemu unakotembea, watu wamuone Kristo uliombeba, maana maisha yanaanza rohoni, mtu wa Mungu. Yesu atusaidie sana tukatambue kwamba Yesu ni njia ya kweli na uzima. Ukishasamehewa, ondoa hofu. Endelea kuukulia wokovu. Unajua shetani ni mpumbavu sana, ana tabia ya kutublackmail. Yaani ukiokoka anakukumbusha yale mambo ya jana. Nataka nikuambie Yesu ukishaokolewa anakusamehe yote, unakuwa kiumbe kipya katika ulimwengu wa roho. Wewe ni mchanga kabisa, hujui chochote, unavutia. Kwa hiyo ukiokoka, endelea kuukulia wokovu, usiangalie jana yako ilikuwa ni ipi. Ndio kuna muda wanadamu wanaweza wakakudhihaki, lakini nataka nikuambie katika ulimwengu wa roho Kristo anafanya kitu. Endelea kukulia wokovu, usiishi jana yako, usiishi mateso yako, usiishi maumivu yako, maana Kristo amekupa zawadi ya milele ambayo ukishaipokea imeshaleta badiliko la kweli katika maisha yako. Endelea kuukulia wokovu. Wewe umeshasamehewa, Umeshasamehewa, ondoa hofu.
Acha kutembea na hofu. Kristo ameshasamehe yote, ameshaleta badiliko la kweli. Ni wewe kukubali na kutii sauti yake na kuendelea kuukulia wokovu na kuanza ukiri wa imani. Usikiri tena yale mambo ya nyumba, kiri mambo ya imani, hata kama katika macho hayaonekani, lakini katika roho yanafanyika, mtu wa Mungu. Kwani msamaha umetupa maisha mapya. Tukisoma kitabu cha Waebrania 10:14 utasoma kwa wakati wako. Msamaha umekupa maisha mapya. Yaani Kristo akisha kusamehe amekupa maisha mapya kabisa. Wewe sio yule ambao nyuma tulikuwa tunakuona. Wewe ni mtumishi wa Mungu, wewe ni kiumbe cha Mungu, wewe katika ulimwengu wa roho una maana kubwa sana. Tembea kwa ushindi ukijua Kristo yuko ndani yake. Mamlaka yote ya Kristo aliyoyafanya yako ndani yako. Una uwezo wa kufufua wafu, una uwezo wa kuponya magonjwa, una uwezo wa kuombea kitu kikatokea. Kristo yuko ndani yako, ameshafanya badiliko la kweli. Ni wewe kutembea katika imani, ni wewe kuukulia wokovu, ni wewe kuukulia ushindi. Mara nyingi sana tunaishi katika hofu, maana hatujui nguvu za Mungu zilizoko ndani yako. Una uwezo wa kushurutisha vitu vikatokea. Hauna haja ya kuishi chini ya mtu, maana unaishi chini ya Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Yuko ndani yako, anatembea na wewe masaa 24, anazungumza na wewe wakati wote. Ni wewe kukiri na kuamini tu kwamba Kristo amekupa zawadi ya msamaha ambayo utaishi nayo katika maisha yako ya kila siku. Unakiri nini, mtu wa Mungu? Unasema nini juu ya watoto wako? Unatamka nini juu ya biashara yako? Unatamka nini juu ya huduma yako? Unatamka nini juu ya ndoa yako? Nataka nikwambie, ukishamkiri Kristo, anza kutamka yale unayoyataka, yanatokea katika ulimwengu wa roho. Unavyoamka, kabla hujafanya chochote, itamkie siku yako, kiri ushindi, maana Kristo yuko ndani yako, ameshafanya badiliko. Sehemu yako ya kazi, tamka vile unavyotaka. Wafanyakazi wako watamkie vile unavyotaka. Mume wako na mke wako mtamkie vile unavyotaka. Watoto wako watamkie vile unavyotaka, maana Kristo ameshakupa zawadi ya ushindi. Anataka ni wewe kuishi na kutembea katika ile kweli, maana nguvu za mamlaka ziko mikononi mwako. Wewe tu kuamini, mtu wa Mungu, wewe tu kuamini, mtu wa Mungu. Shetani huwa anatu blackmail sana, anataka uone shida unayoipitia, anataka ujione yale maumivu uliyoumizwa. Nataka nikwambie, ukishamkiri Kristo anayaondoa yote. Kiri ushindi. Nataka niombe na wewe mtu wa Mungu. Sijui ni kitu gani kinachokutatiza, lakini mimi nimemwona Kristo akifanya mambo makubwa katika maisha yangu, katika ndoa yangu, katika biashara zangu, katika huduma zangu. Nimemwona Kristo akisimama, maana ninaishi na ninatembea katika kusudi lake. Yeye ndo aliyeniita kufanya hiyo biashara yako, yeye ndo aliyekupa hiyo ndoa yako, yeye ndo aliyekupa hao watoto wako, yeye ndo aliyekupa. Biblia inasema Mungu aweze akakupa wana akawachukua, akishakupa Kristo anawalinda. Wewe unakiri nini? Nataka nikuombe mtu wa Mungu, Mungu akapate kukufungua macho ya rohoni, ukawe na ukiri wa ushindi katika kile unachokitamka, ukamwone Kristo ametamka. Baba Mtakatifu, ketie mahali pa juu, ninawaleta hao watumishi wa Mungu mikononi mwako, ninawafunika kwa damu ya Kristo. Natamka ushindi katika ndoa zao, natamka ushindi katika kazi zao, natamka ushindi katika nafasi zao ulizowapa. Ninavunja vunja mipango ya adui, ninaikemea katika jina la Yesu, jina lipitalo majina yote. Ninatamka ushindi, ninatamka uponyaji, ninatamka kibali, ninatamka imani katika jina la Yesu. Wapokee zawadi yako ya wokovu uliowapa, maana ni bure. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, tukiamini katika Kristo Yesu, amen.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.